Hii leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023, wapenda soka nchini Tanzania wanaosubiri mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, timu zote hizi zikitokea jijini Dar es Salaam. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex ulioko Chamanzi jijini Dar es Salaam. Kutokea Yubox, mimi ni Sportsman Samuel Kwambaza nakupa dondoo muhimu juu ya mchezo huu. Timu ya KMC wamepania kuupata ushindi katika mechi hii. Ikumbukwe KMC walipoteza pointi 2 katika mchezo wao wa kwanza waliocheza na Namungo baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Kwa upande wa Yanga, huu ni mchezo wao wa kwanza wa ligi, mashabiki wake wakitarajia kuona mabadiliko katika eneo la ushambuliaji likiongozwa na Kennedy Musonda, Clement Mzize na Hafidhi Konkoni. Nahodha wa KMC Uwesu Uwesu ameeleza wanaheshimu Yanga na wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Mchezaji wa Yanga Dennis Nkane amewaomba mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi ili kuongeza hamasa ya ushindi.
Niite rais wa hewa wote Tanzania, mzee wa kubang bang, mzee wa punch.
Kamwene rais.
Kamwene unogage ndi mno fuera bea.
Leo una furaha sana leo.
Inguruvi pei Tanga. Kwa nini sio na furaha na kati mabingwa tarajiwa, mabingwa watetezi wa ligi hii? Tupo tena uwanjani kama kawaida baada ya kuwatangazia sasa kimataifa huko jamani, ligi ya mabingwa nimeshaifungua rasmi. Sasa nyinyi mnaokwenda kwa njia ya kanuni nendeni sasa. Sasa narudi mwenye ligi sasa nakuja kutetea ubingwa wangu kwa mara ya tatu mfululizo. Na
Unakujaje sasa? Maanake kwenye ngao ya jamii kidogo uliangukia pua. Unakujaje kwenye ligi?
Jamani ndugu zanguni, jamani. Kwani mnaposema kwamba kwenye ngao ya jamii nimeangukia pua jamani, hivi nimeangukia pua kivipi kwanza? Maana sijawaelewa jamani.
Mtani kachukua kombe.
Nimekwambia Simbilisi bila msaada wa marefari siku ile hata kwenye fainali ile alikuwa fiki. Alivyokutana kwenye nusu fainali na nani walimaliza wetu wakulima wale nani Singida Big Star kule. Kala chuma marefari akawabeba tu. Unaona bana? Kala kamba marefari akawabeba. Akaja kukutana na mimi kwenye fainali nikamwamba hivyo hivyo, nikamwamba chuma cha kwanza cha nilimwamba kile kitu cha kumwamba pale una chuma cha kwanza huku.
Ukamwamba vipi, mabao ya hivi au ya hivi au huko?
Refari yule alikuwa wa mchongo, kumbe ni mwanachama na anashabiki watoto wa Mudi. Bendera juu kwa sababu mimi mpaka posi nimekwambia mijezi kadi watu wanirushia mioto wa Tanga, ndena ni yule ni Msambaa na namjua yule dada ni mwanachama na mpaka na mijezi kabisa.
Ana kadi kabisa.
Kibendera juu, unaambia ikawa wanasema sijui nini offside. Haya twende kipindi cha pili na kule nako nikamwamba mlango wa kule ule nao nikamwamba vile vile. Kibendera tena juu, nikaona hizi mechi za mchongo mchongo ndo haya sasa. Huu ndo haya ndo matatizo ya kuwaokota wachezaji, unakuja kutegemea msaada wa marefa. Na ndio maana nimewaambia marefari kama wana ushabiki wa hizi timu ni heri wavue mijezi zile za nani za kuongoza mechi zile na vifilimbi waachie marefa ambao hawana urafiki au hawana ushangiliaji wa timu yoyote, kwamba kama kwao ni wanapenda timu waache ukaza urefa waje kuwashangilie timu.
Leo sasa unakujaje leo dhidi ya KMC mnacheza nao? Maanake KMC mkikutana wanakuwa wanawapa challenge sana.
Kwa KMC hii wakusanya mapato hao walala nje hao Kinondoni. Mi nataka nimpelekee salamu ule msemaji wao alomfukuza yule Christina Mwahagama yule mwenzangu yule.
Mwagala.
Wakati ligi imeisha alisema kwamba mechi ya kwanza anaomba wakutane baina ya KMC wakusanya mapato dhidi ya mabingwa wa nchi ambao ni Yanga, mabingwa kuvaa golden denifu za kafu, medali za kafu zile. Anataka kutane kwenye mechi ya kwanza. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naenda na watambulisha vijana wote kule Djibouti, nimeenda kufungua nini klabu bingwa kule. Kwa hiyo nimewatambulisha sasa kwamba klabu bingwa imeshaanza iwapo. Kwa hiyo sasa narudi huku ligi kuu sasa nakuja kukutana na KMC aka mkusanya mapato. Ni jinsi gani ninavyokwenda kumuamba siku ya leo. Yaani kimkosa kosa yule nane sinamuhusu kabisa yule.
Lakini wanasema Hafiz hatumii nafasi kabisa, Hafiz Konkoni.
Kwani wanavyosema Fins Konkon hatumii nafasi, tatizo watoto wa Mudi. Mimi najua ni maneno ni watoto wa Mudi. Kwani wanataka kila mchezaji akiingia wanafunga au wao ndio wanavyotaka au? Kwani msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alikuwa na magoli mangapi na wachezaji wengine wengine walikuwa na magoli mangapi? Unaona bana. Sasa sisi tunasema kwamba msimu huu huyo Hafizi au Konkon asipofunga au Makudubela walotumizia wale pale Mkwakwani Tanga Azam wafunga madisho walivyotumizia, hata asipofunga magoli lakini kubeba ndoo kuko pale pale. Bwana kuna kitu cha Msonda sasa hivi baba anapiga one missile blockbuster. Hebu angalia ile goli la pili lilopiga Msonda ile kitu magoli yanapatikana Old Trafford. Lakini akajitwisha ile Old Trafford kaipeleka mpaka Djibouti, Djibouti kaitwisha kaileta Tanzania. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi tuna wachezaji ambao wana
Kuna Max Nzengeli hapo, kuna Yao Yao wazungumzia.
mama Kwanza ukitamka hapo watu watakuwa wanakimbia uwanjani, usitamke kabisa majina hayo ya ya yule yao yao.
Eh?
Muulize Konde Boy alichomfanya pale Mkwakwani Tanga.
Alimfanyaje?
Alicho na kale kalijizi kalivyokuwa kafupi alikuwa anakatuliza kwenye kwapa. Akamwambia dogo tulia kwanza bwana. Mimi ndiyo beki la kimataifa, tulia bwana mdogo. Kocha yule Robert yule kocha wao Robert yule anaitwa Robert, Robertinho naongeza yule anaitwa Robert na jina jepesi kama mgogo.
Robertinho.
Akambutulia mbali nje. Chama walikuwa wanamtegemea wakambutulia mbali nje. Yule Onana wakambutulia mbali nje. Kuna jinsi gani yule jamaa anakaba mpaka comment za kwenye Insta yule jamani hata yule jamaa yao anakaba mpaka comment za kwenye Insta yule jamani hatari.
Eh? Yao yao. Anakaba?
Bwana, sisi tuna kikosi cha bilioni 200. Bilioni 500, 600, 700. Wao wana kikosi cha 300,000. Wanakuja kulinganisha na sisi. Na ndio maana wao waliokota wachezaji wakitegemea msaada wa marefa. Sasa niwaombe mashabiki wa Yanga kwamba tumeona tayari Rose Muhando zishaanza kutembea mipira yale maisha ni kombolela Butoa kwa wenzao tushaona kule Mkwakwani Tanga. Sasa naomba wanachama wa Yanga kila Yanga inapocheza wakiingia uwanjani wa Benjamin Mkapa au Chamanzi waimbe wimbo huu hapa. Lefa lefa we lefa lefa leo kivumbi na jasho. Sasa lefa kishasikia nyimbo naona naweza nikadundwa hapa afu na mimi naenda na miminia. Unaona hapa nitachapika hapa. Kwa tunaomba marefari wachezeshe mpira haki.
Pole pole nampiga bastola kindi, mpige bastola kindi.
Kama yani nampiga alafu nakuja namchanganya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.